Yanga yaanza Kombe la Mapinduzi kwa kujiamini. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kushuka dimbani leo kuanza rasmi kampeni yake ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa kuikabili KVZ, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Akizungumza kuelekea mchezo huo wa ufunguzi, kocha mkuu wa Yanga Pedro Gonçalves amesema maandalizi waliyoyafanya yamelenga kujenga msingi imara wa ushindani katika kila mechi watakaocheza kwenye mashindano hayo, huku akisisitiza umuhimu wa nidhamu na mshikamano wa kikosi. Pedro Gonçalves amekiri kuwa kikosi chake kitakabiliwa na changamoto ya kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu, lakini amesema hilo halitapunguza morali wala malengo ya timu katika mashindano hayo. Ameeleza kuwa Yanga bado na wachezaji wa kutosha wenye uwezo wa kupambana na timu yoyote, akibainisha kuwa nguvu kubwa ya kikosi hicho ipo kwenye mshikamano, nidhamu ya mchezo na utekelezaji wa maelekezo ya benchi la ufundi. Leo tunaanza rasmi mashindano haya na tumekuja kupambana kwa dhati. Ni kweli tunawakosa baadhi ya wachezaji muhimu, lakini bado tuna kikosi imara cha kushindana, alisema kocha Pedro Gonçalves. Kocha huyo ameongeza kuwa Kombe la Mapinduzi ni jukwaa muhimu pia kwa wachezaji wapya wa klabu hiyo kupewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kuanza kuielewa falsafa ya klabu ya Young Africans. Si jambo rahisi mara moja, linahitaji kuchukuliwa hatua kwa hatua. Kupitia mashindano haya ya Mapinduzi Cup, naamini wachezaji wetu wapya watapata nafasi ya kujifunza na kutuonyesha kile walichonacho, amesema kocha Pedro Gonçalves. Timu ya Young Africans ina kibarua kizito zidi mbele ya KVZ, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Nini kitatokea, mtazamaji wetu? Achia komenti yako, maoni yako kuhusu kile kinachokwenda kutokea hapo baadaye. Kumbuka kuwa utakwenda kuwatazama nyota wapya waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili na kuona namna gani wanaweza kuonyesha kiwango chao, na je, wachezaji wale ambao wamekuwa ni wa akiba kwa klabu ya Young Africans, je, wanaweza kujitabanaisha ambapo wachezaji wakubwa wanaofanya vizuri hawako ndani ya kikosi cha Young Africans, wengi wanazitumikia timu ya taifa, timu zao za taifa katika michuano hii ya AFCON inayofanyika huko Morocco. Je, nini kinakwenda kutokea katika mchezo huo? Mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, endelea kuwa nasi. Cha muhimu wewe ni kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa miongoni mwa watazamaji wetu wa Malkia wa Soka, mfuatiliaji wetu. Endelea kutuunga mkono kwa maoni yako, like, share, comment ili na wanasoka wengine waendelee kufurahia taarifa zetu kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Queen Lizzy. Hadi wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.